Bismillahi rrahmani rrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa ashabihi wattabi'ina lahum bi ihsanin ila yaumiddin. Amma ba'd, ndugu zangu wa Kiislam, tunaendelea na maswali na majibu yanayoambatana na hukumu za talaka ama hukumu ya talaka tatu kwa lafdhi moja. Maswali na majibu yanayoambatana na hukumu ya talaka kwa lafdhi moja. Muulizaji anauliza swali lake, anasema: nimemuacha ama nimewaacha wake zangu wawili kwa tamshi, ay talaktu zawjatai ithnataini bilafdha, nyinyi mumeachika talaka tatu, nyinyi mumeachika talaka tatu. Walam uharrim walam uhallil, wala sikuharamisha wala sikuhalalisha. Wa kana dhalika duna iradati wa innama kuntu fi halati ghadhabin, na nimefanya hivyo bila ya matakwa yangu, isipokuwa nilikuwa katika hali ya hasira. Shekhe anajibu swali kwa kusema, ama kuhalalisha na kuharamisha, mawili hayo marejeo yake ni kwa Allah subhanahu wa ta'ala, amruhuma ila Allah. Swala la kuhalalisha na swala la kuharamisha ni swala ambalo kuwa linarejea kwa Allah, mfalme wa wafalme, sio kwako wewe wala kwa mwingine yoyote. Swala la kuharamisha si la kibinadamu, hili ni swala ambalo kuwa linarejea kwa Allah, na swala la kuhalalisha vile vile ni swala ambalo kuwa linarejea kwa Allah. Allah ndio anafahamu kipi awahalalishie waja wake na kipi awaharamishie waja wake. Si swala la kibinadamu, sio swala la kifalme wa ubinadamu wala raisi wala yoyote katika viumbe ambao kuwa hawafahamu chochote ambacho kuwa kinawadhuru wanadamu ama kinawaleta maslaha kwa akili zao finyu, kwa akili zao ambazo kuwa zinahitajia mwongozo unaotoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala anasema, wala takulu lima tasifu alsinatukumul kadhiba, wala msiseme uongo kwa kuropokwa na ndimi zenu, wala msiseme uongo kwa kuropokwa na ndimi zenu. Hadha halalun wa hadha haramun, hichi halali na hichi haramu. Litaftaru ala Allahi alkadhiba, mkimzulia uongo Mwenyezi Mungu. Innal ladhina yaftaruna ala Allahi alkadhiba la yuflihun, hakika wanaomzulia uongo Mwenyezi Mungu hawatofanikiwa. Na cha kushangaza zaidi kwa wanandoa ama kwa wanaume, kinachoshangaza zaidi kwa mwanamme anayetaka kuacha, kwa wanaume wanapotaka kuacha hawafahamu talaq isipokuwa kwa njia ya kuhalalisha na kuharamisha, na wengine hawafahamu talaka isipokuwa kwa kuacha tatu kwa mara moja. Wengine hawafahamu talaka isipokuwa kwa kuacha 10, 20 wakazigawa. Hili ni jambo la kushangaza kabisa kwa wanaume. Je, muna dalili yoyote katika hili? Am takuluna ala Allahi ma la ta'lamun, au mnasema kwa Allah subhanahu wa ta'ala yale msiyoyajua? Wewe umepata wapi dalili ya kumwacha mke wako talaka tatu kwa pamoja, ikisha ukataka fatwa kwamba upate njia ya kumrejea mke wako, au kumwacha mke wako talaka 100 kisha ukamwambia hiyo kwako na hizo nyingine za nani yako na hizo? Umepata wapi dalili hiyo? Indakum burhan bihadha, je, mna dalili juu ya hili? Pamoja na kuwa swala la kuharamisha alichokihalalisha Allah au kinyume chake, kukiharamisha alichokihalalisha Allah au kukiharamisha au kukiharamisha ambacho kukihalalisha ambacho Allah amekiharamisha, kuharamisha alichokihalalisha Allah au kuhalalisha alichokiharamisha Allah ni ukafiri wa wazi wazi kabisa. Ama talaka tatu mara moja kwa tamshi moja ni kama talaka tatu zilizotenganishwa. Mke anatoka kwa bainunat kubra na hatohalalika tena kwa yule aliyemwacha isipokuwa baada ya mke huyo au mwanamke huyo kuolewa na mwanamume mwingine, ndoa iliyo sahihi isiyo na shaka ya udanganyifu. Ikisha mwanamke huyo itokezee kuwachwa au kutokana na mume wake kwa njia miongoni mwa njia za kutengana, na baada ya kushakukaa eda, hapo atahalalika kwa mume wa mwanzo kwa ndoa mpya, pamoja na yote yanayolazimu katika ndoa kisheria. Kwa hivyo hao wake zako wawili, fa innahuma biduni zawajihima min ghairika, hao wawili wake zako bila ya kuolewa na mume mwingine, ndoa iliyo sahihi ambayo kwa haina udanganyifu, hawatohalalika kwako, hawatohalalika kwako, hawatohalalika kwako. Wa amma kauli yako bi anna dhalika lam yakun, kwa maswala hilo limefanyika pasipo na kuwa na kuchagua, pasipo na kuwa na irada yako. Je, Sheikh anauliza, je, kuna yoyote alikutolea silaha? Alikutolea silaha mbele yako akakulazimisha ufanye hivyo? Kuna mtu alikutolea silaha akakutishia kukuua, kukudhuru ili uache wake zako? So Sheikh anauliza, maana kama hakuna alokulazimisha basi ni kwamba umeiweka shoka katika kichwa na imesibu. Kwa hivyo wake hao hawatohalalika tena kwako mpaka waolewe na mume mwingine, ndoa iliyo sahihi isiyo na udanganyifu, na watokane na waume zao kwa njia miongoni mwa njia za kutokana. Ikisha hapo ndio itahalalika kuweza kuoa baada ya kumalizika idda zao. Wallahu tabaraka wa taala a'lam wa ahkam.